Wanawake sasa nikawa namuuliza yule demu, wewe ukiambiwa tu yuko mtu amekupenda wewe unakubali? Anaambia mimi ndiye mtrust uchomi yangu man, ndiye mtrust kakulu man. Ankeleli mina ankeleli i wrong man, anankelela i right lo uchomi wangu. Yaani kwamba rafiki yake amwambii uongo, anamwambia kweli. Nikamwambia nyani mtakwetu akukelela nyani nyani man. Wena haunaye boyfriend wena pale makaza? Ah, naye boyfriend man. Unaye boyfriend? Eh, naye boyfriend man. Naambia nikamwambiaje kama wewe unaye boyfriend sasa mimi wa nini? Anambia boyfriend wangu mani. Ah, hayuko mnandi man lo boyfriend man. Boyfriend wangu anayo bafazi batu man. Mine mnyana yukona man mfazi man. Mwana Babu Sefu bwana. Yule demu ananiambia bwana mi boyfriend.
Aha.
Wewe una boyfriend? Ananiambia mimi naye boyfriend. Nikamwambia sasa we kama unaye boyfriend inakuwaje mimi?
Mm.
Ananiambia mi boyfriend wangu anaye mwanamke mwingine na mimi wao wa pili. Nikamwambia ai, mimi namani ani mtandi do mtu anaye boyfriend. Unkelela aunaye boyfriend nza kutata. Hivyo nkelela u boyfriend ukona mani ndoni mani. Wafuna mina kuntubanisa nalo mtu man. Naambia wewe unataka mimi kunikutanisha na wewe mtu? Naambia andifuni lo mi naiyeka imakaza mani nzabuya nishale gugu letu. Nikamwambia nzamkelela uchomi yako. Nzakubiza nzamkelela lo uchomi yako. Nyani nyani nikamwambia nyani ndakwetu. Ah, moja man. Sime ndani nimetulia Babu Sefu. Nakulangada kulangada. Kulangada ule usiku tumekaa na wale wanawake mle ndani. Babu Sefu mimi kitu kimenisevu hicho kutokuamini, yani nilikuwa siamini kabisa wanawake wakikosa eh.
Mm. Mm. Wanawake wakikosa
Kwa sababu nishaona matukio ya ndugu zangu karibia mara tatu mara nne wanaopata majeruhi eh.
yanatokea.
Basi mle ndani Babu Sefu hatukulala mpaka asubuhi majogoo. Jua ile gugu letu haiko mbali na makala, nasikia mwazini huko na azini eh. Nikamwambia Ngulego, yeye katoka mule akaenda kalala huko na mwanamke wa kurudi, si anatukuta vile vile tumekaa tunavuta unga
Mm. Mhm.
eh. Nina mani mshale hapa ako mtu mani alalaye ngapa. Nikamwambia ako mtu alalaye man. Tushala kangaga utubonile ngapa. Mia chaya tu. Naambia tuya chaya unga man. Mia chaya unga mlali ni. Naambia ungulego na utini mani sokolisa man. Tuambile mani sekaya man. Masambeni naambia bwana nini unatusumbua twenzetu mjengoni. Masambeni man. Sasa sisi tuko ndani tunapanga mipango ya kuondoka, mara nasikia nje gari. Ule waambia Ras Kadjole amajita man, majita bam man. Bayaphuma kusebenza bayangena ngapha. Mara nasikia vula mnyango man. Fungua mlango Babu Sefu. Fungua mlango Babu Sefu kaingia wa kwanza, wa pili. Watatu kashikwa mkononi na wenzie wawili, yani walikuwa mtu tano.
Mm. Mm.
Titi wanaingia naye mle ndani. Karoa damu Babu Sefu yule mshikaji. Ah, na Ngulego ndo tunashtuka bwana. Batini mai, mzee waza tutubula man. Balungu man tuambile pa. Eastern Cape tu rob man, baya tutubula kakulu man. Mbona ile ndo mshikaji yule ana matobo kama matatu ya risasi. Manda ametupiga risasi Eastern Cape. Da. Ingia aletwa ndani mambo ya carpet ile tukalikunja Babu Sefu. Akalazwa chini pale. Ngulego tuambia mnyeweza ndoni nga ngoko man, mnyeweza ndoni ngoko man. Abizwe udokta hapo man. Pale pale mmoja hapo akapigiwa simu dokta wao, yani wana dokta wao, mara dokta wao huyu kaja. Kaja na maji nini kila kitu kumcheki ule mshikaji. Ah, Babu Sefu mimi nilikumwangalia tu ule mshikaji nikajua huyu atoboi, labda atoboi.
Atoboi. Eh?
Unaambia nikarudi kutoka ndani nikatoka nje kwanza kuangalia ile hali ya hewa, nakuta ile gari imewekwa imetulia.
Isogelea ile gari nikachungulia ndani mule, walimokuwa wamebebana ndani, damu kibao. Nikamwambia Ngulego, masambe mani, masambe NY11. Ngulego anambia nina masambeni mani, mimi nandi ambi mani, indoni mubeke majita wama, mimi niko ngapa ni ambeni ni. Anambia nyie nende, mimi nipo hapa hapa, sina machizi wangu.
Mm. Na majita yake
Naomba naambia Bunju, twenzetu Bunju. Tunatoka nje asubuhi kumekucha, wao tunatembea twenda zetu. Sasa tumefika mbele tunaona ile gari hiyo imekuja tena. Masambeni majita. Yuko mshikaji mmoja ndo anaendesha. Basi yule mshikaji akatupeleka mpaka NY11. Fika NY11 katushusha, naambia ola mjita. Wibonile lo igazi hapo panze man. Kumbe anaendesha ile gari aje angalia ndani mule. Anageuka anaangalia ndani, damu imeganda mule ndani. Hey! Naomba mimi nikafungua mlango nikatoa zile kapeti zile. Nikazitoa kapeti zile. Nje kuna mapipa ya taka kila nyumba, Nikakunja zile kapeti fresh, nikaenda kwenye pipa moja la taka nikatumbukiza zile kapeti nikafunga ile pipa. Ambile grand mjita man. Hey, andiazi lo mtu man. Andiazi lo mtu azafa o. Andiazi anatuambia mimi sijui yule mchizi kama haja kufa. I grand man niambile man. Anambia poa, mimi naondoka. Kisa cha kuondoka yule anachukua ile gari na kwenda kuiweka sehemu nyingine.
Kurudisha.
Mimi na Bunju tuingia zetu ndani. Jumapili hiyo Babu Seif asubuhi. Da. Washanga wangu. Hatujalala na pia kuingia mle ndani tena anatengeneza tena unga.
Hakuna kulala.
Bunju akaenda nje akanunua bia akaja akawa anakunywa bia. Basi pale pale nikapitiwa Babu Seif, nakuja kushtuka saa 4. Na bwana nikaenda zangu chooni nikajimwagia maji, nikarudi nikatulia. Akili inaniambia bwana hapa sipo. Nikatoka Babu Seif nikaenda kwenye bafu la public toilet. Nikaenda zangu kule public toilet, nikaenda nikajimwagia tena maji ya moto. Sasa natoka kule chooni, kuna mshikaji wangu mmoja huwa anapenda sana kutuuzia uzia risasi. Nikasema hebu ngoja leo nikamwangalie. Nikaenda nikamwangalia, kumkuta na mkuta kwake mchondoroni. Hey, ubongo mani ngena ngapa mani urasta. Nikaingia mle ndani. Tukawa tunapiga story tu. Fwetu mani. Kona lo mjita mani atubule kakulu mani andiazi lo mjita mani. As a survival, as a ambile. Anambia da. Na mchizi kapigwa risasi lakini sijui au mbonile wapi? Nikamwambia ni mbonile NY14 man. Baya niambile na ungulego. Ndiye aza mani majita man. Amajita robari. Amajita wa stili moto man. Bakidnapper. Kwa malungu, lo msebenzi wao amba kwa balungu kukidnapper na kustili moto mda kwetu. Uyaza majita ngambia ungulego niambile naye. Ikaka majita man mfwetu man. Urasi. Ndia kukelela man wale majita babeke.
Babeke.
Babeke yani waache.
Wache.
Anambiaje hata siku moja usije ukakubali wale masela uondoke na uende nao kwenye kazi.
Ondoke nao popote.
Kwanza wale machizi wanatafutwa ile mbaya na polisi. Yaani kitengo maalum.
Mm.
Unajua South Africa polisi waanza kutafuta alafu wakiwa hawakuoni kuna kitengo maalum kinapewa kazi hiyo.
Ambao kinakusaka tu wewe.
Na hao wakikusaka Babu Seif, ukikutana nao sura kwa sura ya kichwa hawakuachi.
Mm. Hao jamaa
Ndio ule mchizi sasa ananitonya, ananiambia wale wajomba alikupelekeni Ngulego wale ni marobari tu, wizi wa magari, kukidnepa watu.
nyoke.
Ananiambia upi Ubunju? Nikamwambia yuko pa Isekaya Ubunju, yuko na ngapanze. Yule mchizi anauliza Bunju yupo? Nikamwambia yupo nyumbani. Anambia ukadiole we na urasma ndiya kukelela mimi niyakunyika ibuleti ngapa man. Uyaifuma spams nza kunyika man, lakini niyakukelela wena.
Don't want you to go with them. Even one day don't try to be with those guys. Nikamwambia grand bro, niamba kaya man. Babu Sefu hiyo siku, yani kama alikuwa yani siku, yani huku nikikaa naona nirudi home. Nimekaa home kule nimerudi zangu huku. Nilivyorudi mara ya pili kule home nikamwambia Bunju, vipi? Nikamwambia Bunju, hapa tafute sehemu ya kukaa hapa kwa leo, naona hii Jumapili ya leo sio nzuri. Bunju anambia, Ras Kadjole, mbona unasema hivyo kichangu? Naambia mimi ndo nakwambia kwa sababu najikutani, yani nina wasiwasi, siuelewi wasiwasi vipi wala sielewi nini.
Ni machale yani.
Basi vile tunaongea tu akaja mshikaji wangu mmoja anaitwa Teacher.
Mm.
Teacher mwingine mtoto hapa nadhani Temeke Temeke, akaja ndani. Teacher vipi hapoa? Na kuna mwingine anaitwa White, mtoto Mwananyamala koma koma. Naye akaja pale ndani. Vipi White? Poa, naona nyote mmeongozana au mmeambiana mje huko? Hapana bwana Ras Kadjole, sisi tunakumbuka geto letu bwana. Huko kwingine tumehama, lakini hapa ndo geto letu tulipokuwa tunakutana siku zote bwana, tokea kitambo. Au ndo nimewakuta kwenye geto hilo Babu Sefu. Ndo wakaondoka haya wakaniachia mimi hapa. Vipi hapo? Naona leo mmekuja kutembelea. Ambia tumekuja geto letu. Kukaa muda hao wakaenda zao kwenye kibanda cha pombe kule. Wakaenda zao kunywa, manake pale mtaani wao si wenyeji, wana wanawake zao pale nini, wakaenda kwenye nyumba moja inauzwa pombe mbele tu yale nyumba tunayokaa inauzwa pombe, wakaenda zao kule ndani. Kaambia Bunju, tuenze tukatembee tembee.
Mm.
Twende tukatembee wapi? Nikamwambia tuenze tutembee tembee na miguu tu. Hii bado mapema saa 4 hii asubuhi. Nikamtoa Bunju mule. Kumbe mimi vile namtoa Bunju Babu Sefu kama machale unaambiwa. Kumtoa Bunju hao tukaenda zetu NY40. Kuna mchizi mwingine yule anaitwa Gagu. Tunakutana naye sana hapo, anapenda kuja kwa washikaji. Basi tumekaa zetu kule. Mara yule White huyu kaja. Vipi White? Anaambia duwe bwana, pale geto kwenu wazee hivi kama wote. Anambia wazee kama wote wamevamia ndani ya geto. Si wenyewe tulipotoka kule kwenye pombe tukaona tujikatae. Kaambia Bunju, unaona hiyo? Mimi mbona nilikuwa sielewi elewi. Alafu sometime kukutana na vitu kama vile vya ajabu ajabu ambavyo si wenyewe hatujavifanya, mimi vinanitia wasiwasi.
Wasiwasi.
Na mimi Babu Sefu ndo nilivyo. Yani moyo wangu ukiwa una wasiwasi ujue sehemu si
Sio salama.
na pia ikizidi nikiwa sehemu pamepoa sana pia sipaelewi.
Mm.
Basi yule White kule atuambia, bwana wazee kama wote unaambiwa wanasachi nyumbani getoni kwenu. Nikamwambia poa, waache wasachi. Sisi tukatulia huku kuvuta unga huku kuvuta unga kimya kimya. Kabadilisha nguo kule, tukatoka na Bunju tukawa tunakuja zetu taratibu. Sasa sita sita mchana kijua kinawaka. Tatu twaje zetu taratibu mpaka tukakaa mbali kuangalia pale geto, hamna watu, hamna wazee, washaondoka. Tukaja zetu mpaka pale, mama yuko ndani, kuingia ndani, hey, wewe uko lani? Nikamwambia molo mama, molo. Ubonile mapolisa man bayangena pa isekaya. Andiazi watatendoni hapa. Lakini mapolisi wa South Africa sasa wakiingia sehemu hawajapata kidhibiti, ujue hiyo ni poa. Namuuliza mama, watatile indoni pale andiazi man, ambeni pa injini mchonge man, indoni watatile man. Anambia nendeni chumbani mkaangalie nini wamechukua. Yule mama akachukua magongo yake na akatoka kule uwani, ta ta ta. Akawa kakaa uwani, kaletewa na kiti akakaa, si tukaingia ndani. Babu Sefu hivyo walivyochimbua chimbua, walivyofukua fukua, sio mchezo mle ndani, kapeti yote wamekunja kunja, tifua tifua kinoma noma.
Tifua tifua.
Yaani kilichosaidia ile Bunju kuchukua ile bunduki tukatoka sisi na mimi na bunduki yangu, lakini kama ungekuwa kaacha bunduki machimbo yote wazee wangekuta hii magodoro hii wamekata kata na visu ndani.
Mm.
Najua labda si tunaweka madawa kulevya au nini, kata mito yote hii, pasua pasua ndani. Narudi mle ndani kulivyotibuliwa tibuliwa, wenyewe tulicheka. Bunju anaambia unaona wazee hao walivyotibua mle.
Na wale mliowaacha hajakamatwa.
Wale si waliingia kichumba cha kwenda kunywa pombe.
Ah, okay.
Yani unatoka kule chumbani ndio wanaona nje kumesimama gari za wazee.
Mm.
Ikabidi nao pale wajikata, ndio walokuja kutuambia kule.
Alikataa.
Naambia Bunju, unaona sasa Bunju, nakuambia unaona hapa wazee wamekuja hivi. Sasa tayari hapa watakuwa wanakuja kila time, kila muda watakuwa wanakuja.
Kila time.
Sasa hapa geto tunalifunga. Mimi naomba nikaenda kule nyuma chooni kule. Na bunduki ya akiba kule BAB SEIF. Unaambua wana kama chuma kina ncha kile.
Mm.
Huwa
Mwakita.
wana kitakita kwenye ardhi, wakikuta kitu kigumu wanachimbua, unaambua wamekitakita kote.
Anchimbua.
Lakini pale katika lile bomba la mavi lile linalotoka ndani ya choo ile pale lilipoteremka kando ya lile bomba, mimi ndo nilipoweka bunduki.
Ah. Bunduki.
Yaani wamekitakita kote, lakini pale kwenye bomba hawakukita BAB SEIF. Ndio pale nafukua na ukuta mkwaju. Nikachukua mkwaju nikaufunga tena kwenye plastiki vizuri, nikaambia Bunju twenzetu. Ras Kadjole hapa wapi? Naambia twende Tambo Square. Kwenye geto la kina Musa kule na Abu. Na mchizi wangu mmoja aitwa Abu na mwingine Moses. Wote mateja hao. Tukavuka ng'ambo tukaenda kule kwa kina Musa. Bwana vipi Musa, poa. Bwana Kadjole umekuja? Naambia poa, mambo vipi? Huyo Abu nilifanya naye kazi katika kiwanda cha karanga. Vipi? Naambia bwana huko geto kwetu wazee walivyoingia kibao. Anaambia kama wameshaanza huko basi mpaka huko watakuja wazee. Bwana ngoja sisi tukanunue unga. Anatoka yule Abu na yule yule Moses wanatuacha pale geto. Nikamwambia Bunju hapa hapa. Mambo ikatolewa ukapi pale pale mlangoni, nikachimba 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 na mkono, nikaweka bunduki nikafukia. Nikarudishia kapeti. Bunju vipi utafichaga? Naambia hii si akiba hii ya kwangu mimi ninayo mimi. Kafikia na wasubiri wenyewe wanakuja. Kuja tumetengeneza unga tukawa tunavuta. Vipi hapo? Bwana Ras Kadjole mbona huonekani? Naambia poa ndugu yangu shwari. Lakini ndugu yangu da, mimi kila nikikucheki kicha wangu na kuona kama kichwa chako kama umezongwa zongwa na mawazo hivi. Nikamwambia mwanangu uko geto kulivyokuwa wazee walivyofukua fukua.
Mm.
Yaani kama wamenichanganya kichwa rafiki yangu. Alafu na mambo mengine yani asubuhi subuhi. Umeona mtu kapigwa pigwa marisasi pia wala si naona kama nuksi ile. Bwana lakini yule ndugu yenu Ngulego yule nuksi yule kicha wangu mpaka huku mtaani kwetu anakuja anakaba usiku rafiki yangu.
Mhm. Mm.
Nikamwambia nani kisha kabwa? Anaambia muulize ndugu yako Abu. Abu vipi? Anambia bwana yule Ngulego mimi yule ndugu yenu yule anakaa pale kwa mama yake yule. Juzi tu bwana wamenitolea bunduki hapo relini rafiki yangu.
Mm.
Wamenichukulia simu, wamechukua na hela rafiki yangu randi 300. Nikamwambia hakujui, anambia mimi anijui yule Ras Kadjole bwana, anijui kabisa yani.
Mhm.
Unaambia tena ningefanya masiara yule jamaa kiwete yule nuksi.
Mm.
Yaani nisingekuwa serious yule alikuwa ananipiga risasi. Nikamwambia poa, si shwari shwari. Ndani tunavuta unga mle.
Mhm.
Tukavuta unga sana ile Jumapili ile. Sasa naambia Bunju bwana haya mavumba yale juzi ndo kama vile hapa tumekula hela. Nini tena mimi nasubiri? Mimi narudi zangu Rylands. Bwana Ras Kadjole unarudi Rylands leo Jumapili. Naambia wacha mimi nirudi zangu Rylands. Maana kama nilivyokuambia naona pale maizaiza wazee wamekuja. Sasa leo mimi sijisikii fresh, wacha nirudi zangu kitaani si. Poa Ras Kadjole bwana, kama unarudi kitaani si. Basi BAB SEIF yule Moses yule alikuwa na namba ya simu ya Mita Taxi pale pale Tambo Square, ananiambia Ras Kadjole hapo usitoke, ngoja mimi niite taxi.
Mm.
Kweli akaita Mita Taxi. Imetokea Idaville ikaingia pale Tambo Square, mimi nikaingia ndani ya ile taxi nikampa randi 50 yule mjomba na kwenda zake Cape Town.
Mm.
Akaenda akaniacha Rylands.
Mm.
Rylands mimi huyo nikaenda zangu ndani. Nafika pale kwa Mr. Lee, nyumba naikuta iko kimya.
Kimya.
Kugonga kugonga kimya. Nikawa nimekaa nje, nimekaa juu ya kiukuta. Mara namuona mtu ndani afungua yule mama akikosa. Anambia Utini wena mani, ninokile mani kangaga mani. Andikubone, anambia mimi nilalile mani. Yaani alikuwa kalala, akanifungulia mimi nikaingia zangu ndani, nikaenda zangu kupumzisha kichwa ndani Babu Sefu.
Kalala. Mm.
Da. Maana ni ilikuwa kidogo leo niishe na wazee.
Mhm.
Maanake kama ninge delay pale na bunduki nayo ilikuwa naisha.
Unakuisha ulikuwa naenda hiyo.
Ilikuwa naisha mimi leo. Nifunga funga ile bunduki nikaitia ndani ya dude lake ninamoitia mle la maji mle. Nikatulia ndani nikawa napemesa mwenyewe. Nikapemesa, nimepemesa, nimetulia na viatu. Sijavua viatu, nimetulia. Mara nasikia mlango kacha. Nimepita kama lisaa hivi. Kacha. Funguliwa mlango kacha. Nimetulia Babu Sefu, mapisipisi nimeyaficha kama huko kwenye carpet. Kacha. Naangalia nani yule anaingia humu ndani. Ingia namuona Mr. Lee. Abdul, today you coming early man. Me I did think you gonna coming in Monday. Anambia mimi nafikiria labda utakuja Monday. Nikamwambia no Mr. Lee. Ah, okay. So now you tired, you sitting there quiet. Nikamwambia yeah, I'm sitting quiet. Okay. Sleeping brother. I know you coming from Guguletu, now you tired everywhere. Anambia najua wewe unatoka Guguletu sasa hivi umechoka kila sehemu.
Yes, eh.
Yeah, mawazo yake ajua mimi kule nenda kufuata wana.
Mm.
Anambia najua umechoka kila sehemu, wewe lala tu. Mambo akanifungia mlango mimi da, ndo kama kanishtua nikavua viatu. Babu Sefu sikutoka ya Jumapili yote. Chakula nimeletewa mle mle ndani, nimekula, chengine nimefunika, sikutoka ya Jumapili mpaka Jumatatu asubuhi. Jumatatu asubuhi natoka na Mr. Lee, tunaenda petrol station Blue Down. Anambia Abdul, we going Blue Down, you remember Blue Down? Anambia unakumbuka Blue Down? Naambia yes, I remember Mr. Lee. Anambia don't play with that place. In the car, I'm already put something there. Anambia ndani ya gari nimeshaweka kitu. Kweli. Ya pale mimi naingia ndani ya gari nakaa, nafungua carpet, kaniwekea bunduki chini. Kaifunika na carpet. Mara naye mwenyewe huyo akaingia ndani ya gari. Huyo tunakwenda zetu. Anaambia Abdul, always when we coming Blue Down we must be like a soldier. Yaani kila siku tutakapokuwa tunakuja huku petrol station tuwe kama wanajeshi.
Hmm.
Nikamwambia Mr. Lee, what you say? Anambia Abdul, I told you so. When you delay, they killing you colored. All the colored they are crazy. Anambia ukichelewa wanakuua. Wote makaladi machizi. Basi kweli hao highway Babu Sefu. Mpaka Blue Down petrol station. Mr. Lee kashuka, kenda zake ndani, kafungua ofisini kwake kenda. Mimi nimekaa ndani ya gari. Mule mule kuna sehemu anaipaki pale pale petrol station. Mimi nikasema leo sitoki ndani ya gari. Nakaa humu.
Humu
Basi mambo nikawa nimekaa nyuma kama hivi tunaangalia kwenye pampu zile za mashine wanapojaza mafuta. Nimetulia kimya mle ndani. Nimekaa. Mara jamaa anaitwa Mansuri anauza kiteke away. Akatoka akaingia kwa Mr. Lee. Kumbe kenda muuliza Mr. Lee, today you didn't come with Abdul. Akaambiwa Abdul is inside the car. Mara namuona anakuja kule kwenye gari. Abdul, salamu alaikum. Nikamwambia alaikum salam. Today you don't want to come out. Anambia leo hutaki kutoka nje. Nikamwambia no, I'm going to come out. Why my brother? You don't want to come out. Even you don't want to come to greeting me there in my place. Yaani wewe hutaki hata kuja kunisalimia mimi kule kwenye eneo langu. Nikamwambia no. Mansuri, I will come there man. Akamwambia okay, I'm in the shop. Nikawa nimetulia ndani ya gari Babu Sefu. Nafikiria maisha yangu Babu Sefu yatakuwa vipi hawa kila siku hivi.
itakuwa vipi?
Ndio kweli naye mtu ananiangalia, ananipa hela nini nakula nini, au sio bwana? Sasa uunga huu lini nitauacha? Hiyo Babu Sefu ilikuwa ni swali langu kila siku. Na nikifikia kipindi hicho cha kujiuliza maswali hayo, Babu Sefu na wa mnyonge.
Mm. Mnyonyo mwenyewe
Yani ile kuchangamka yote inaondoka ile. Yani nakuwa mnyonge da.
mnyonge.
Maisha yangu yatakuwa Hivi hivi kila siku mimi navuta manyunga nini, ndo hivi hivi. Hata kule home kwa bibi mkubwa wangu sina kitu cha kupeleka, yani napata natumi inakwisha yote kenye unga.
Natumia kwa unga. Na hela uko unapata sio kama ulikuwa upata.
Da. Babu Sefu, basi ile siku nzima mimi nimekaa ndani ya gari mpaka inafika saa 9. Mr. Lee anatoka ndani tena anakuja ananichungulia, "Abdul, come out." Nikatoka damu nikamfuata Mr. Lee. "Did you already eat?" Nikamwambia, "No, I don't feel to eat it." Anambia, "You don't feel, Abdul? What you thinking? You thinking home?" Anambia, "Unafikiria nyumbani?" Nikamwambia, "I think so, Mr. Lee." Naambia akasogea karibu yangu akanong'oneza kwenye sikio. "Abdul, if there is a wrong you doing, leave it." Yani Abdul, kama kuna vitu unavifanya kimakosa, acha. Kanong'oneza, si nimekaa dirishani, ndo ananiambia hivyo, "Abdul, if there is something you doing wrong, leave it, Abdul. You going to see Allah also you going to help you. Every day I give you money, but it's not enough to you, Abdul. I don't know what you're doing, Abdul." Basi huyo kaenda zake ndani. Mimi Babu Sefu nimekaa naona da, huyu Mr. Lee ananiona nini? Au ananiona navuta unga? Kwa nini kasema kitu kama hichi?
Kama hicho.
Basi Babu Sefu ndo nilizidi kunyong'onyea mle ndani ya gari. Nikatoka nikaenda zangu kwa Mansuri, kwenye take away mpaka pale.
Mansuri.
Mansuri, salamu alaikum. Salamu alaikum. "What do you want, my brother?" Nikamwambia, "Me, I want to just soft drink, man." "Ah, you can take there." Nikaenda kwenye friji nikachukua Coca-Cola. "Why, Abdul, you don't want to sitting here? This is your chair. You like to come and sitting here. But today you don't want to come to sitting here. All the months you are not in here, man. So today you coming here even to sit with me, you don't want.
Endelea.
Yani hata leo hutaki kukaa na mimi?" Nikamwambia, "Ah, Mansur, I'm not feeling happy, man. I'm not feeling happy, Mansur. So you're going to sit in the car?" Nikamwambia, "Yes, I'm going to sit in the car, Mansur." "Okay, Abdul. But even your face now, Abdul, I know, I see it, you are not clean in your mind." Nikamwambia, "Mansur, just like you know, man, and just like you see inside of my heart, today I'm not clean." "Okay, you can sit there." Naomba nikatoka nikaenda zangu kukaa ndani ya gari. Nikarudi nikaenda kutulia kwenye gari kimya. Basi ile kutwa nzima nimeimaliza mimi niko ndani ya gari, sikutoa mguu hata robo kwenda kwenye mashine au kuzunguka sehemu nyingine. Nimetulia ndani ya gari, Babu Sefu, mpaka saa 11.
Jioni.
Natoka na Mr. Lee anakuja kwenye gari anambia, "Abdul, today you never walk around just like the way you walk it. Around there, that tree you like to sitting there, but today I never see you to go anywhere." Nikamwambia, "Mr. Lee, I'm not right, man. I'm thinking home." "Okay, let's go. Silence."
Haya, jamani, kwa leo tuishie hapa. Msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia katika YouTube channel yetu. Pia tunapenda kuwakumbusha namba za simu za kuweza kuchangia michango ni 0713 21 24 34. Hiyo ni namba yetu ya Tigo, na pia tuna Vodacom ni 0756 21 24 35, ndio namba zetu za kuweza kutucheki, kutuuliza maswali pia na kutuchangia chochote kwa ajili ya tour yetu ya kwenda South Africa.
South African tour.
Michango inahitajika, ukiwa na chochote 5,000, 10,000, 20, 30, 50, tunakaribisha wadau mbalimbali. Wasema Ras Kadjole.
Mi tunaomba hicho, Babu Sefu, na wasione South Africa ati kwa vile kuna matatizo yale, au sio, Babu Sefu?
Yani wakituwezesha sisi tutakwenda na tutawaonyesha reality.
Mm.
Kila siku nasema hicho, tutawaonyesha maisha yenyewe yalivyo totally, yalivyo kamili na yalivyo na ndugu zetu wanavoishi.
Reality. Mm. Mm. Unavyoishi
Na naomba watu wengine wale Babu Seif wanaokuambia wanafikiria kama vile move, labda naangalia move ndo nakuja kutoa story, hicho kitu waondoe au kutunga kama wanaweza waangalie historia yao tu, ajaribu kuileta ile historia yake ya maisha ya kila siku yalivyotokea.
alafu natoa story au kutunga, wajaribu kutunga au kama anaweza yake
Mi Babu Seif hivi vitu ni vitu reality na vimenitokea mimi kama mi
kama wewe
na sijisifu, lakini namwachia Mungu kwa sababu najua yote ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Yaani mpaka naipata ardhi ya Tanzania tena.
tena.
Kwa sababu nikiangalia kama Bunju Wallace nimemkosa mshikaji wangu, na wako wengi.
Mm.
Kuna mwingine anaitwa Makumazani, au sio eh?
Mm. Mm.
Vile vile kuna mwingine anaitwa Shaka Zulu, au sio bwana? Babu Seif wako wengi tu, machizi wangu yani wote nimezika kule Yani mimi Mwenyezi Mungu kama amenisimamia na kusema wewe bado wakati wako.
Mm. Kule kule. Mm.
Sasa mimi sijioni mjanja Babu Seif, yani yote najua ni kutokana na Mungu mwenyewe.
Mm. Sawa sawa.
Si unamwona kama Chanja kakwepa mavitu kibao huko, amekuja kufia huko
Mm. South Africa, Tanzania,
lakini kakutana na vitu kibao vya ajabu ajabu.
kibao.